Vipi? Kama kawa? Ah, sebenza hapo kila kitu ulichokuwa nacho.
Toa simu.
Chapu ulete hapo. Wewe vipi wewe? Wewe
Vua viatu hivi.
Sebenza. Vipi wewe unakuwa nini?
Ajikatai.
Wasikiliza, huna kwanza chingine kilichokuwa nacho? Hakuna kilichosalia?
Mimi simu yangu ndio hiyo hiyo tu na hivyo.
Wanye vipi?
Kwani vipi mzee?
Oh, vipi babu?
Wanye wa chumba ni mbona siwaelewi?
Oh, huyu anachukuliaje huyu?
Kwenye mnaona dada, si ndio?
Oya mzee, sikia ili
Sikilizeni niwaambie, mimi sitaki kusikia kitu chochote. Mimi nimeona kila kitu hapo hapa, mchumba anahangaika hangaika. Kama kuna kitu ambacho mmechukua nataka mrudishie.
Oya, huu utawala wetu afu utawala. Oya wewe 26.
Wanye, oa, sikilizeni, hii namba nyingine tofauti kabisa, ulizeni mtaa mzima kwa babako. Oa, fanyeni haraka, acheni mambo yenu. Sikieni mimi mwenyewe, yani ile namba ile ile. Oa, sisomeki, msije mkaangalia sura ya mama afu roho ya baba. Arudisheni vitu vya mchumba.
Au si?
Oa, changamkeni sasa.
Oya baridi mwanangu 26 namba.
Oa nye vipi? Achia viatu hivyo. Nye vipi nye?
Tutasomana mzee. Kuba babako.
Wachumba nye wapumbavu. Hamfanyi kazi kuibiaibia tu wachumba. Oa mchumba vipi? Pole sana. Sikia, msio mnapita pita katika mitaa, vijana wa humu ni wahovyo sana. Unajua hao ndo wanaweza kufanya kila mtu akaonekana jao. Pole sana. Nachukua viatu vyako.
Tampa moyo, tampa
Kuwa makini basi, tembea. Sawa? Kuwa huru.
wangu wanilindie, ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie.
Bi dada. Jua nimekusubiri muda mrefu hapa. Yaani hapa nipo hadi nimechoka. Mbona upo hivyo? Hebu twende bwana ukanipe huo mzigo unanichelewesha. Huyu ana nini tena jamani? Ah. Wewe. Mbona toka umefika na kuuliza kitu gani kimekupata umekaa kimya? Shida ni nini? Mbona upo hivyo?
Acha tu shoga yangu, mimi nashindwa hadi kuelezea. Leo ungesikia tu nimekufa.
Kufa? Kivipi?
Nimepita mtaa kati pale. Kuna vijana wauni wauni hivyo wamenikaba.
Ah.
Acha tu. Ila bahati nzuri kuna mkaka mmoja hivi alikuja kunisaidia. Sema sasa ni lile wenge la pale ile tukio lilivyotokea, nimetoka tu hata sijamshukuru mkaka wake.
Ah, kikubwa hapo wewe upo salama. Hizo shukrani utamshukuru hata siku nyingine hata mkionana huko. Ila kikubwa tu mimi ninachoona hapo cha umuhimu, upo salama.
Mtu anakusaidia kwenye ile hali hata kushukuru hapana, haiwezekani. Itabidi nifanye juu chini, nimuone ili nimshukuru.
Kwa hiyo tena kumtafuta au? Hebu acha zako wewe. Mimi nimekuja hapa unasema nataka nielekee. Ila nimefuata ule mzigo.
Shoga yangu, mimi hapa nimechanganyikiwa kwanza. Ungeniacha kwanza nitulie, alafu baadaye tutajua tunafanyaje.
Naona kama hilo wengi waliokutia huko bado halijakutoka. Twende ndani ukapumzike, akili yako ikae sawa.
Haya, twende.
Maana hili jiwe ndio lililopoteza uhai wa mdogo wangu kipenzi Rahasa. Alivyojitupa alikuja kudondokea katika ile jiwe na alibamiza kichwa chake hapa kwenye ile jiwe. Mdogo wangu, bado naipambania haki yako, na lazima huyu mwanamke apitie machungu kama tunayopitia sisi. Pumzika kwa amani mdogo wangu.
Brother,
Naam mdogo wangu.
umekutana na yule mwanamke?
Nimekutana naye kweli.
Ni hatua gani uliochukua sasa baada ya kukutana naye?
Mdogo wangu, siku zote wanasemaga haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo hiki kitu kinataka kichukue muda kidogo, ili mradi tu nikamilishe kitu ambacho mimi nahitaji, au kitu ambacho kitakupa faraja wewe au kukupunguzia maumivu wewe na mimi pia, kulingana na matukio ambayo yametokea. Ni kweli tumeondokewa na ndugu yetu, tulikuwa tunampenda sana na tutamkumbuka kila siku endaa kwa Mungu. Lakini sasa hebu nipe muda kidogo, ili mradi nimeshakutana naye, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Sawa, nimekutana naye, lakini nimekutana katika mazingira hatarishi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa na majanga tu. Nimejifanya mwema sana na nimemsaidia, lakini siku zote hata panya kutaka kumkamata ni lazima utamnunulia samaki alionona, alafu sasa kumbe humo ndani yake kuna sumu. Nikiwa na maana ya kwamba nimemsaidia, lakini huo msaada atakuja kulipa mara mbili kulingana na makosa ambayo amefanya baina yangu mimi na yeye.
Nimekusikiliza vizuri bro. Sasa una plani gani kwa sasa hivi?
Ni swali zuri sana. Unajua mwanamke akili yake huwa ndogo sana kwa upande mwingine. Yule nimegundua kitu, napaswa nimteke kupitia upande wa mapenzi. Mimi nitajifanya nampenda sana, namhitaji kimapenzi, kumbe huo unakuwa ni mtego. Nikimfanya akanipenda sana, nakuwa nipo tayari kufanya jambo lolote lile ambalo mimi nitajisikia, kwa sababu atakuwa ananisikiliza kwa kila ambacho nitakiongea.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wani.
Unajua nini bro? Hata Rasa alikuwa anasema hivyo hivyo. Yeye alikuwa anasema anapita anaondoka. Alikuja kazama. Vipi kama ile demu akikuroga wewe, akashindwa kutoka?
Ni kweli unachoongea, lakini mimi najiamini aniwezi. Alafu mimi nimeenda kwake kwa maslahi na malengo naye, yani nina lengo la kufanya kwake, sio bure. Kwa hiyo kwa hilo hapo usiwaze kabisa mdogo wangu, usiwaze kabisa.
Basi sawa kaka. Acha tuone mchezo utakavyokuwa.
Haina noma.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie.
Kaka, kaka, samani. Kaka, samani, sijui unanikumbuka.
Hapana, sikukumbuki dada yangu. Unaweza kanikumbusha kidogo?
Kuna siku ulinisaidia, nilikabwa na vibaka ukanisaidia kunirudishia vitu vyangu.
Ah. Kumbe ndo wewe.
Eh,
Ah. Kwa kweli milima ikutani lakini binadamu anakutana.
kweli. Sasa nimekuona hapa nikakumbuka siku ile nilikuwa na pressure nikaondoka haraka haraka bila hata kukushukuru.
Ni kawaida. Sisi ni binadamu, kusaidiana ni kawaida sana, usijali.
Nisamehe sana, ila asante sana kwa msaada wako.
Okay, sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Sawa. Ningependa hata nijue jina lako.
Dada yangu hapo kwenye jina sasa hapo. Lakini mimi sioni umuhimu wote wa kulijua jina langu. Ili mradi yale alishapita, maisha mengine yanaendelea.
Amna, usijali, tunajuana tu, na kuna siku unaweza ukanisaidia au nikakusaidia.
Ni kweli unachoongea, lakini mimi nadhani kwa sababu bado tunaendelea kuishi. Alafu naona hauishi mitaa mbali sana. Kwa hiyo tunaweza tukakutana hata siku zingine, alafu tukaendelea kujuana zaidi ya hapa ambapo tumejuana.
Basi sawa, nashukuru sana.
Okay, sawa, usijali.
Ah,
Be humble, kuwa huru, sawa?
okay.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu anilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu anitunzie.
Amedondosha kicheni chake, alafu anapoishi sipajui, na isitoshe ameshafika mbali. Okay, hebu ngoja nimfuatilie ili nimgee kicheni chake.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu anilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu anitunzie. Ah, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya,